Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.
Mkuu wa wilaya ya Momba Mheshimiwa Juma Saidi Ilando ametoa taarifa ya maendeleo ya mji wa Tunduma ya mwaka 2017 2018. Mheshimiwa Ilando ametoa taarifa hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Sogea ndani ya mji wa Tunduma.
Halmashauri ya mji wa Tunduma katika kipindi cha mwezi wa Septemba hadi Januari mwaka 2017 imekuwa ikitekeleza mambo yake mengi, ikiwa ni katika malengo ya kufanikisha utoaji wa huduma za kijamii na za kiuchumi katika mji wetu wa Tunduma. Tumekuwa tukifanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato na kusimamia mipango mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Ndugu zangu watu wa Tunduma, halmashauri ya mji wa Tunduma ilipanga kukusanya zaidi ya bilioni 3.6 kama mapato ya ndani, na hadi kufikia Januari mwaka huu tumeshakusanya asilimia 57. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana mpaka Januari, halmashauri ya mji wa Tunduma imeshakusanya bilioni 2.1 ambayo ni sawasawa na asilimia 57. Ndugu zangu, mwaka 2016-17, nataka niweke kumbukumbu sawa, mwaka mzima halmashauri ya mji wa Tunduma ilikusanya asilimia 55 kwa mwaka mzima. Tumekuwa tukiisimamia mwaka huu wa fedha 2017-18 mpaka sasa hivi mwezi Januari tuna asilimia 57 ya mapato. Ni hatua nzuri, na niseme hivi kwamba mapato yanakusanywa na matumizi yanasimamiwa. Tunduma oye! Ndugu zangu, mwenendo wa makusanyo katika kipindi cha Julai mpaka Januari mwaka 2016-17 yamekuwa yakitia matumaini, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo mnatoa ushirikiano na watu ambao wanakuwa wakipita huko kukusanya mapato. Halmashauri ya mji wa Tunduma, kama ambavyo wengi mmekuwa mkizani haifanyi kazi, inafanya kazi vizuri chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya. Mimi mpaka sasa hivi nimesema tumeshakusanya asilimia 57. Ndugu zangu, tumepanga, tumetenga siku maalum ya Ijumaa kila wiki kwa ajili ya mapato. Tutoe ushirikiano ili tuweze kulisogeza gurudumu la wana wa Tunduma. Tunduma oye! Napenda kuelezea utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mwaka wa fedha wa 17 wa 18. Halmashauri ya mji wa Tunduma imepanga kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hadi sasa hivi tumeshapokea bilioni 2.9 sawa na asilimia 43. Naomba nifafanue. Tukisema hivi tunamaanisha kati ya mapato ya serikali kuu na serikali ya mitaa, kwa maana fedha za mapato ya ndani na mapato kutoka serikali kuu. Mpaka sasa hivi Kwa ajili ya miradi ya maendeleo tumeshapokea 43%. Kwenye sekta ya afya, halmashauri ya mji wa Tunduma ni moja kati ya halmashauri ambayo imepokea milioni 500 kutoka tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa ajili ya kukarabati na kujenga vituo vyetu vya afya. Huu mpango unaitwa Strengthening Primary Health Care for Results. Fedha hizi tumefadhiliwa na serikali ya Canada. Tumeshapokea milioni 500 na zinafanya kazi kwenye kituo chetu cha afya cha Tunduma. Watu wanapenda kusema serikalini. Mpaka sasa tumeshatumia jumla ya shilingi milioni 110 zimetumika katika kujenga nyumba ya mtumishi mpya, ukamilishaji kwa nyumba ambazo zilikuwa tunazimalizia, ujenzi wa mashimo ya maji machafu, kujenga njia za kutembelea yani walkways, na tumekarabati mochwari au chumba maalum cha kuhifadhia maiti. Hii tunaifanya katika awamu ya kwanza hizi milioni 500 ambazo tumepewa. Hali ilivyo sasa hivi, ujenzi wa nyumba mpya ya mtumishi imekamilika. Ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi kwa maana ya ukarabati tayari, umeme umeshaingizwa pale, vyoo na mabafu viko tayari kwa matumizi. Kwa ujumla nyumba imekamilika. Tumeshajenga jiko, choo na bafu kwenye nyumba ya mtumishi, vyote vimekamilika. Mashimo kwa maana ya sehemu ya kutumia takataka, septic tanks, vimeshakamilika. Na kwa sasa hivi ukarabati wa jengo la kuhifadhia maiti na wenyewe umeshakamilika. Njia za kutembelea wote tunaona pale serikalini zimeshawekwa, yani walkways. Kwa maana hiyo ujenzi huo mpaka sasa hivi umeshatumia milioni 110 kama nilivyosema awali. Kwa hiyo katika shilingi milioni 500 tulizopata toka serikali ya Canada, ukipiga hesabu bado ngapi hapo? Zipo salama. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Momba nasema fedha zipo salama. Kazi zinazoendelea kwa sasa hivi pale serikalini, kwanza tutajenga jengo jipya la upasuaji, tutajenga jengo jipya la wodi ya wazazi, tutajenga jengo jipya la maabara, tutajenga jengo jipya la wodi ya wanawake na watoto, tutajenga, kuna kitu kinaitwa kichomea taka, wanaita incinerator kwa lugha ya kitaalamu, kwa Kinyamwanga inaitwa incinerator.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba, Maulid Twaha maarufu kwa jina la Twist, amewapokea madiwani watatu wa chama cha Chadema waliohama chama chao na kujiunga na CCM. Madiwani hao ni Simon Mbukwa wa kata ya Kaloleni, Amos Nzunda kata ya Mpemba na Ayubu Mlimba kata ya Mkakakati. Wanachama hao wapya wa CCM wameeleza sababu za kuhama chama chao Kuwa ni siasa uchwala zilizopo ndani ya Chadema.
Neno kwa kugeukia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi kama diwani, ile neno ambayo tulilizungumza pale, japo nilisimama kwa kulazimishwa kwa vitisho vikubwa na miguu yangu tafikiri ilikuwa imeota, sijui yule kuku ambaye anakuwa kama anagonjwa kideri, nikaanza kutetemeka. Nasema mbele ya Mungu wangu ananisikia, mbele ya serikali yangu, mbele ya chama changu, mbele ya mkuu wa wilaya, kupitia wewe naiomba radhi, naiomba radhi serikali yangu. Baada ya kusema haya, Mungu awabariki na wale wote wenye uchungu na maendeleo ya Mtanzania kama alivyo na uchungu mzee wetu John Pombe Magufuli, mzee ambaye anaonesha hisia za ndani kabisa za kulinda rasilimali za nchi yetu kwa kizazi kilichopo na ambacho kinakuja. Na waombeni tuachane na vyama uchwala, tuje ndani ya chama cha CCM kulijenga taifa letu. Na Mungu awabariki sana.
Nashukuru waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Simon Ngukwa. Kilichonifanya mimi nihame chama, kuhama chama kwanza ni uhuru wa mtu, lakini ndani ya uhuru ukiona mambo hayaendi upande mwingine, takiwa jiongeze hata biashara tu. Ukiona biashara hii hailipi, unaenda upande mwingine ambako unaweza kuwe sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa tendo hili la marumbano kwenye chama chetu cha demokrasia, mimi nimetafakari, siwezi kukosa uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea ni haki yangu. Kwa hiyo nimeona nihame, nitafute sehemu ambayo nitaongea, nitakuwa huru kuliko kwamba ipo siku naweza mkaja mpigane kukosea kuongea. Lakini mimi tu nishukuru kwamba nimefika kwenye chama hiki cha Mapinduzi, nakipenda na nimeamua, na mpaka kuachia udiwani ni kazi ngumu, lakini nimeamua kwa dhati, kwa sababu haya ni maisha yataendelea. Nashukuru.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.